Wewe ni mwaminifu Bwana, hakuna kama wewe. Nitumie malaika. Bwana, naomba nitumie malaika. Bwana, naomba nitumie malaika.
Bwana naomba nitumie malaika.
Nitumie,
Bwana naomba nitumie malaika.
nitumie Bwana.
Bwana Yesu,
Sema nami, nami nitasema na wewe.
moyo wangu, moyo wangu, moyo wangu, nena nami, kiniita nitafanya kazi ya Baba yangu na Mungu wangu. Wewe ni Mungu wa ajabu. Masaa haya mikononi mwako, mimina Roho wako Mtakatifu, mimina Roho wako Mtakatifu, mimina Roho wako Mtakatifu, akaseme na wateule wako, akaseme na wateule wako, akaseme na wateule wako, akaseme na wateule wako. Nani aliye kama we Bwana? Nani aliye kama we Jehova? Neno lako mikononi mwako, nabarikisha mtazamaji mikononi, yule aliye mdhaifu na apone. Kwa jina la Yesu nimeomba. Basi unaweza ukaketi, unaweza ukaketi sasa. Tunataka tuondoke. Mahali unapotazama kwenye television, uko pale nyumbani umeketi, na mshukuru Mungu kwa nafasi hii ambayo ameweza kutuunganisha na wewe tena leo. Huenda kuna mambo imekusonga, kuna watu wamekukanyaga, wamekupiga kwa mawe, wamekusema vibaya. Hiyo isikushtue wewe, inua imani yako na umwamini Bwana. Mkimuomba tu na mumwamini Bwana atajibu. Luka mlango wa 10, fungua Luka 10 anzia mstari wa 25.
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama amjaribu
Na tazama, mwanasheria mmoja alisimama kumjaribu Yesu akisema, Mwalimu,
akisema, Mwalimu, nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
nifanye nini ili niurithi uzima wa milele?
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Akamwambia, imeandikwa nini katika Torati?
Wasomaje?
Wasomaje wewe?
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako
Akajibu akasema, mpende Bwana Mungu wako kwa moyo wako wote
kwa moyo wako wote na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote
na kwa roho yako yote na kwa nguvu zako zote
na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako.
na kwa akili zako zote na jirani yako kama nafsi yako. Hadi mambo ambayo Mungu alisema kwa sheria zake, umpende Mungu kwa akili yako yote na kwa moyo wako wote. Hiwe mtu yeyote hawezi akakurudisha imani yako nyuma, kwa sababu wewe umempenda. Ukipata watu wana vitina wanapeleka maana hawa hawajapenda Mungu. Twende, endelea.
Akamwambia, umejibu vyema,
Akamwambia, umejibu vyema,
fanya hivi nawe utaishi.
fanya hivi nawe utaishi.
Naye akitaka
Naye huyo mtu akitaka
kujidai haki,
kujidai haki, alimuuliza Yesu,
alimuuliza Yesu, na jirani yangu ni nani?
na jirani yangu ni nani?
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka toka Yerusalemu
Yesu akajibu akasema, mtu mmoja alishuka kutoka Yerusalemu kwenda Yeriko,
kwenda Yeriko, akaangukia kati ya wanyang'anyi,
akaanguka kwa mikono ya watu wanyang'anyi, wakamvua manguo zake, wakamtia jeraha,
wakamvua nguo, wakamtia jeraha, wakaenda zao,
wakapita wakaenda zao,
wakamwacha karibu ya kufa.
wakaacha huyu mtu hako karibu kukufa.
Kwa nasibu kuhani mmoja alishuka kwa njia ile,
Kwa hiyo barabara tu kuhani mmoja akashuka kwa hiyo barabara,
na alipomwona alipita kando.
alipomwona akapita kando, Akasema huyu si mshiriki wangu, si mtu wa dini wangu, akapita kando.
Na Mlawi vivyo hivyo.
Pia Mlawi hivyo hivyo akasema haka sikajui, ataniletea problem.
Alipofika pale akamwona,
Alipofika pale akamwona, akapita tena.
akapita kando. Lakini Msamaria mmoja
Lakini Msamaria mmoja katika kusafiri kwake
katika kusafiri kwake alifika hapo alipo,
alipofika hapo akaona huyo mtu,
na alipomwona alimhurumia, akamkaribia, akamfunga jeraha zake,
alipomuona tu akashikwa na huruma, akakaribia huyo mtu, hakuangalia damu, hakuangalia majeraha,
akamfunga jeraha zake,
akafunga huyo mtu majeraha yake, akatia mafuta na divai,
akazitia mafuta na divai, akampandisha juu ya mnyama wake,
akaokota huyo mtu mpaka juu ya mnyama wake,
akampeleka mpaka nyumba ya wageni,
akampeleka mpaka kwa nyumba ya wageni, akamtunza vizuri.
akamtunza. Hata siku ya pili akatoa dinari 2,
Siku ambayo ilifika akataka kuondoka,
akatoa dinari 2, akampa mwenye nyumba ya wageni, akisema, mtunze huyu, na chochote utakachogharamiwa
akatoa dinari 2, akapea mwenye nyumba ya wageni, akasema tunza huyu mtu, kitu chochote utakachogharamia zaidi ya hapo,
zaidi, mimi nitakaporudi nitakulipa.
mimi nikirudi tu nitalipa.
Waonaje?
Je, unaonaje?
Waonaje wewe?
Je, unaonaje wewe? Uliza jirani yako, unaonaje wewe? Aha.
Waonaje wewe?
Aha.
Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake yule aliyeangukia kati ya wanyang'anyi?
Katika hao watatu ni yupi aliyekuwa jirani yake akaangukia kwa wale wanyang'anyi?
Akasema, ni huyu aliyemwonea huruma.
Akasema yule aliyemwonea huruma.
Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye vivyo hivyo.
Yesu akamwambia, enenda zako nawe ukafanye hivyo hivyo. Basi mtazamaji wangu unanitazama mchana wa leo, ninakuletea habari njema kukwambia watu wamekutia majeraha, watu wamejeruhi moyo wako, watu wamejeruhi nyumba yako, wamekuacha na majeraha mabaya. Ukaenda kwa waganga wakusaidia, hawakukusaidia. Umetafuta muombaji hajakusaidia. Umeenda hata mpaka kwa wakuhani hawajakusaidia. Umetoa pesa zako lakini haijakusaidia. Lakini kuna Msamaria mmoja tu anaenda kupita hapo kwenye television, anaenda kupita hapo kwenye simu yako, naye anaitwa Jehova. Atakapopita tu hapo, hata kama una majeraha ya moyo, hata kama una majeraha kwa mwili wako, yeye atakupanguza, yeye atakuosha, yeye atakuweka. Yeye angalii majeraha yako, yeye angalii dini yako, yeye angalii kabila yako, yeye anakuja tu hapo. Maandiko inasema kulikuwa na mtu mmoja alikuwa mfanyabiashara. Biblia yangu inaniambia hapa, akaondoka akaenda zake. Alipokuwa anapita akaanguka kwa mikono ya wanyang'anyi. Maandiko inasema hawa wanyang'anyi walimjeruhi, walimpiga, wakamnyang'anya vitu zake, wakamuacha kwa hali ya kutaka kukufa. Ile watu wamekupiga, wamekujeruhi, ile watu wamekuinukia ndani ya nyumba yako mpaka unaona ndoa yako inataka kuvunjika. Ile watu wamekujeruhi, wamekuacha na majeraha, hata hauwezi ukainuka. Ile huyo mtu alijeruhiwa, ile huyo mtu alikuwa amekanyagwa, maisha yako imekanyagwa mpaka umeona umefika mwisho, umeona heri ukakufe, umeona heri ukaondoke. Maandiko inasema wakamwacha hapo, wakamwacha na majeraha mabaya. Watu wamekujeruhi, wamekuacha na majeraha. Watu wamekutembelea kwa waganga, wamesukuma mapepo kwa mwili wako, wamesukuma mateso kwa mwili wako, wamesukuma brusela kwa mwili wako, wamesukuma kansa kwa mwili yako, wamesukuma HIV kwa mwili wako, wamesukuma vita kwa nyumba yako. Unajaribu kuinuka uwezi, umejaribu kusimama uwezi, umetafuta waganga hawajakusaidia. Maandiko yanasema mtu wa kwanza akampita, huyo hakuwa amebeba msaada wake, huyo hakuwa amebeba uponyaji wake. Maandiko inasema Hivyo hivyo mtu wa pili akapita, hawakuwa wamebeba msaada. Umetembea kwa waombaji, umetembea kwa waganga, hawajabeba msaada wako. Umetafuta wachawi, hawajabeba msaada wako. Umetafuta manabii, hawajabeba msaada wako. Wanakutabiri, wanakuacha, wanakuacha na majeraha yako, wanakuacha na magonjwa yako. Wewe uko kwa hali ya kutaka kukufa. Maandiko yanasema mtu wa pili hivyo hivyo, huyo hajabeba msaada wako, bado utaendelea kuhangaika, bado utaendelea kuumia. Lakini mtu wa tatu, huyo ndiye amebeba msaada, huyo ndiye amebeba msaada, naye ni Jehova. Huyo ndiye amebeba msaada wa nyumba yako sasa, huyo ndiye amebeba msaada wa watoto wako sasa, huyo ndiye amebeba msaada wa mzee wako sasa, huyo ndiye amebeba msaada ya hiyo HIV, huyo ndiye amebeba msaada ya hiyo kansa sasa, naye ni Jehova, naye ni Jehova, naye ni Jehova.
Yo. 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 Yes. Yes. Yes.
Yeye akifika tu haangalii majeraha.
Yo. Yo.
Watu wamekupita, wamesema wewe si wa dini yao, watu wamekuacha, wanasema wewe unanuka, hawezi wakakusaidia, wamekuacha na majeraha yako. Wewe sio kabila yao, wewe si wa dini yao.
Yo. Yo.
Huyo Jehova angalii dini, yeye angalii dini, yeye angalii dini.
Yes. Yes. Yes.
Angalii wewe ni Mluya, angalii wewe ni Mkisii, angalii wewe ni Mkikuyu.
Yo. Yes. Yo.
Yesu angalii dini, yeye akifika tu anatatua shida yako, naye ni Jehova, naye ni Jehova.
Yes. Yo. Yes. Yes.
Shida za watu zinatatuliwa, shida za watu zinatatuliwa.
Yo.
Watu walikujeruhi wakakuacha na majeraha, wamepita wakikuacha tu hapo, wakitarajia utakufa, lakini hauwezi ukakufa, kwa sababu si hao walikupea uzima, ni Jehova alikupea uzima. Si hao walikuumba, ni Jehova aliyekuumba. Hata kama umefika mwisho, wewe usikate tamaa. Huyo mtu alijua atakutana na Msamaria. Wacha Msamaria afike kwako, wacha Msamaria afike kwako, wacha Msamaria afike kwako.
Yes. Yo. Yes.
Hiyo shida ambayo unapitia, wacha Msamaria afike kwako leo, amalize hiyo kesi, amalize kesi ya mandoa, amalize kesi ya manyumba, amalize kesi ya madeni katika jina la Yesu.
Yes. Yes.
Maandiko inasema huyo mtu wa tatu akambeba, akamtia mafuta, akawekea jeraha zake Dubai, naye akambeba akamweka juu ya punda yake. Wacha mtu akuonee huruma leo, wacha mtu akuonee huruma leo, wacha Jehova akuonee huruma.
Yes. Yes.
Umehangaika ya kutosha, umelia ya kutosha, umepigana vita ya kutosha.
Yes. Yes. Yo.
Wachawi walikuinukia, waganga walikuinukia, wamekuacha na majeraha, wamekuacha na majeraha.
Yo. Yo. Yes. Yo.
Moyo wako una majeraha, ndoa yako ina majeraha, watoto wako wana majeraha.
Yo. Yo. Yo.
Leo nimekuja kukwambia Jehova anakuja sasa, Jehova anakuja sasa.
Yes. Yo. Anakuja.
Hiyo majeraha wanaitia mafuta, hiyo majeraha wanaitia mafuta, ninatangaza mara saba.
Yo. Yes. Yes.
Hiyo majeraha wanaitia mafuta, hiyo majeraha wanaitia mafuta, hiyo majeraha wanaitia mafuta, hiyo majeraha wanaitia mafuta.
Yes. Yo. Yes. Yes.
Natangaza mara saba, hiyo majeraha wanaitia mafuta.
Yo. Yes.
Haijalishi ni majeraha gani, haijalishi ni majeraha gani, Yesu anaitia mafuta, Yesu anaitia mafuta.
Yo. Yo. Yes. Yes.
Ninatangaza mara saba, Bwana anaitia mafuta. Ninatangaza mara saba leo, Bwana anaitia mafuta. Ninatangaza mara saba, wale walikuwa wamefinyiliwa chini, Bwana wa mabwana anawainua, Bwana wa mabwana anawainua. Yule mtu akakutana Msamaria akamubeba. Yesu anakubeba na shida yako yote. Angalii ni kubwa aje, angalii walikuroga aje, angalii walikupiga aje, anakubeba na tabu zako, anakubeba na tabu zako. Ninatangaza mara saba, Bwana Yesu anawabeba, anakubeba mama yangu, anakubeba na shida yako, hata kama imechukua miaka, wamesema haiwezekani. Jehova anapita hapa, anachukua hiyo shida.
Yo. Yes.
Jehova anapita hapa, anachukua hiyo shida.
Yo. Yes.
Jehova anachokupita hapa, shida ya madeni, Jehova anaichukua.
Yes. Yo. Yo.
Shangilia kwa Bwana.
Yes.
Vile ninahubiri hivi, naona mtu anainuliwa, mtu anaokotwa.
Yes. Yo. Yes.
Watu wa kwenu wanaweza kuacha, wanaweza kukataa,
Yes. Yo.
Ni Jehova. Akishuka haangalii dini, haangalii kabila. Baba yako anaweza kukuacha, mandugu wanaweza kukuacha, wanaweza kukutenga, hata majirani wanaweza wakakutenga, lakini kuna mtu mmoja, yeye anaitwa Jehova, yeye anaitwa Jehova, Jehova Loi.
Yes. Yo. Yes. Yo. Yes. Yo. Yo. Yes.
Yeye akifika tu kesi yako inaamuliwa.
Yes.
Wacha Bwana amue kesi ya mtu, wacha Bwana amue kesi ya mtu. Maandiko inasema akamchukua akamweka juu ya punda yake, akaenda na yeye. Wacha Bwana akuinue sasa, wacha akutoe kwa hiyo shida, wacha akutoe kwa hiyo barabara, wacha akutoe kwa hiyo mateso, wacha akutoe kwa mauti, wacha akutoe kwa vita, wacha akutoe kwa laana, wacha akutoe kwa midomo mibaya, wacha akutoe kwa mikono ya wanyang'anyi.
Yes. Yes.
In the name of Jesus, ninatangaza mara saba, wacha Bwana akakutoe leo, wacha Bwana akakutoe leo.
Jina la Yesu. Kwa jina la Yesu. Yes. Yes.
Haijalishi ni wapi uliwekwa, haijalishi ni wapi ulifungiwa, wacha Bwana akutoe, wacha Bwana akutoe.
Yo. Yo.
Wale wanyang'anyi walingoja huyo mtu akufe, walingoja wasikie kilio, lakini hawakusikia kilio. Kuna watu wamekuroga, wanangoja nduru kwako. Kuna watu wamekukanyaga, unapolia wanafurahia, hao wanashangilia, lakini watangoja hawataona. Inatangaza hawataona, inatangaza hawataona, inatangaza hawataona, inatangaza kwa anga yako mambo yote wametarajia, wamenena mambo mabaya, wamengoja uondoke. Inatangaza hautaondoka. In the name of Jesus. Inatangaza hautakufa, hata kama wamesema umeisha, inatangaza haujaisha, bado wewe utaendelea. Walisahau kuua roho, walisahau kumuua roho, wangetoboa roho, wangekata kichwa yake, hapo ndio wangemfaulu, lakini walimuacha na kichwa, walimuacha na roho inapiga. Hiyo ndio walisahau. Ni heri walikujeruhi tu, lakini hawakutoa moyo wako. Ni heri umepita kwa moto, lakini hawakutoa roho yako. Bado wewe unapumua, bado wewe unapumua. Wacha Bwana akafike kwako akakushughulikie sasa. Wacha Bwana akakushughulikie hiyo majeraha ya mwili, wacha Bwana akashughulike. Ninatangaza Bwana ashughulike, ashughulike na makesi iliyo kotini, ashughulike na makesi ya kazi, ashughulike na makesi ya mashamba.
Yes.
Bwana Yesu akashughulike. Leo nimesimama mtume nikisema Bwana, wacha na akushughulikie. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Maandiko yananiambia wakachukua huyo mtu wakampeleka kwa nyumba, akamtunza. Alitunza huyo mtu. Wacha upate Msamaria kama huyo, wacha upate Msamaria kama huyo. Unadaiwa madeni na akuje na alipe, unadaiwa nyumba na akuje na alipe.
Amen.
Wacha Bwana akalipe, wacha Bwana akalipe madeni ya maduka, wacha Bwana akalipe.
Amen. Yes. Yes. Yes.
Ona vile Bwana alivyo mwema, angalia vile Bwana anatunza yule mtu, angalia Bwana vile anamuongoza, angalia Bwana vile anamtia mafuta, angalia watu wamemuacha, vile wewe umebaki peke yako, huko kwa barabara hakuna mtu. Marafiki wanaweza kukuacha, lakini kuna mtu anaitwa Jehova. Jehova hawezi akakuacha hata dakika moja. Mungu kama hangekuwa na huyo mtu, huyo mtu angekufa. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Uondoke tu leo upate rendi umelipiwa yote. Uondoke tu leo upate hiyo vita Bwana amesimamisha. Uondoke tu leo upate wachawi wamewekwa chini. Uondoke tu leo kwa hii ibada upate watu wenye wako na madeni yako wamekulipa. Uondoke tu leo na uende upate kazi. Ninatangaza mara saba, wacha Bwana akulipie madeni, wacha Bwana akulipie madeni ambayo unadaiwa, ambayo unadaiwa, madeni ya manyumba, madeni ya mama mboga. Bwana wa mabwana, wacha na ailipe. Mpe Bwana sadaka ya makofi. Biblia yangu inaniambia yule mtu akamwachia, akawacha paka na pesa, akatoa dinari, akasema mumutunze, siku ambaye nitarudi, gharama zote ambaye mtatumia mimi nitalipa. Bwana na akulipie madeni yako yote. In the name of Jesus. Bwana akalipe deni ya mtu kwa ibada ya leo.
Bwana akatie mtu mafuta kwa majeraha ambayo ako nayo. Bwana wacha akakusimamia mchana wa leo. Akasema mumutunze vizuri. Hiyo ni amri imetolewa. Utalala kwa mattress leo. Hata hapa kama kuna vumbi, Bwana atakuongoza. Simama kwa miguu yako.